سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد شجرة الأصل النورانية ولمعة القبضة الرحمانية وأفضل خليقة الإنسانية وأشرف سورة الجسمانية ومعدن الأسرار الربانية وخزائن العلوم الاصطفائية وصاحب القبضة الأصلية والبهجة السنية ورتبة العلية من درجة النبيون تحت لوائه فهم منه وإليه. وصل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه عدد ما خلقت ورزقت ومت وأحييت إلى يوم تبعث من أفنيت، وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين. وبالسند المتصل للإمامين الجليلين الإمام المحلي والإمام السيوطي رحمهم الله تعالى وأدام النفع بهما وبعلومهما الشريفة في الدارين آمين رضي الله عنكم. فقد قال الله سبحانه وتعالى العليم الحكيم في كتابه الكريم: ولله المشرق والمغرب فأينما تولوا فثم وجه الله إن الله واسع عليم. Leo tunaanza aya ya 115 katika surati al-Baqara. Anasema subhanahu wa ta'ala, walillahi al-mashriqu wal-maghribu, na ni milki ya Mwenyezi Mungu mashariki na magharibi. Vyote vilivyomo ndani ya mashariki na magharibi pia ni milki ya Mwenyezi Mungu. Mashariki ni yake na magharibi ni yake, na kaskazini ni yake na kusini pia ni yake, na vilivyomo ndani yake vyote ni vyake. Ai, akusudia Mwenyezi Mungu al-ardhu, ardhi, al-ardhu kulluha, kuwa ardhi yote, liannahuma, kwa sababu hizi nahiyatani, ni pande mbili za ardhi. Fa ainama tuwallu, popote mtakapoelekea. Hili lilikuja baada ya Mayahudi kumtia aibu, kutaka kusema maneno kuhusu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama kwamba anaswali akiwa juu ya mnyama anaelekea popote, na ile ni sunnatun nafilatun la yushtaratu liman salla nafilata wa huwa ala hisanin au himarin au jamalin an yatawajjaha min ayi jihatin, kwamba yule ambaye anaswali akiwa juu ya mnyama akawa anaswali sunna, popote anaweza kuelekea, halazimiki kuelekea kibla kwa ajili ya swala ya sunna akiwa juu ya mnyama. Akiwa hapa chini atalazimika, ataelekea kibla. Hivi ndivyo inavyoeleza sharia. Sasa Mayahudi wakamtia ila, kwa nini huyu mtume wenu anaelekea popote anapotaka yeye? Basi Mwenyezi Mungu anajibu, fathamma wajhullahi, popote atakapoelekea atakuwa ameelekea kwa Mwenyezi Mungu. Fathamma maana yake hunaka, huko alikoelekea, wajhullahi ndiyo jiha ya kibla kumwelekea Mwenyezi Mungu. Sio maana yake Mwenyezi Mungu yuko pale kwenye Al-Kaaba, kwa hiyo tukiswali tunamwelekea yeye. La, ile ni jiha ambayo ametuelekeza Mwenyezi Mungu tuelekee wakati wa kufanya ibada. Inna Allaha, hapana shaka Mwenyezi Mungu wasi'un, ni mkunjufu, yasau fadluhu, zinaenea fadhila zake, kulla shay'in, kila kitu. Alimun, ni mjuzi, bitadbiri khalqihi, kwa Kuwapangia viumbe vyake namna gani wataishi, namna gani watakuwa, watakula nini na pumzi na kila kitu, Mwenyezi Mungu ndio anaipanga. Waqalu, na wakasema Mayahudi, Manaswara na mushrikina. Mayahudi walisema Uzairu ibnullah, wale Manaswara wakasema Isa ibnullah, mushrikina wa Maka wakasema almalaikata banatullah, kwamba malaika ni mabinti wa Mwenyezi Mungu. Na hao walisema mushrikina. Na hawa Mayahudi walisema Uzairu ibnullah, kwamba Uzairi ni mtoto wa Mungu. Na hawa Manaswara wakasema kwamba Isa ibnullah, Isa ni mtoto wa Mwenyezi Mungu. Sasa Mwenyezi Mungu anajibu, waqalu, na wamesema, biwawin wa dunaha. Katika kiraa unasoma pamoja na wau na kiraa kingine haina wau. Aili Yahudi, wamesema Mayahudi, wanaswara, wa min zami, na katika madai ya mushrikina, anna almalaikata, kuwa malaika banatullahi, ni mabinti wa Mungu. Wamedai nini? Ittakhadha Allahu walada, kuwa Mwenyezi Mungu amefanya kuwa na mtoto. Qala ta'ala, anasema Mwenyezi Mungu aliyetukukia, subhanahu, ametakasika na kila dosari Mwenyezi Mungu, tanzihan lahu, ametakasika yeye, anhu, na jambo hilo la kuwa na mtoto. Bal lahu ma fi samawati wal ardhi, bali yeye vilivyomo ndani ya mbingu na ardhi ni mali yake, ni milki yake, anatasarrafu anavyotaka. Na hapa imetumika ma badala ya kutumika man. Man inatumika kwa aliyekuwa hai, ma inatumika kwa vitu vigogofu, yani visiokuwa na hai, uhai. Sasa imetumika maksudi ma kwa sababu visiokuwa na hai, uhai ni vingi zaidi kuliko vilivyokuwa vina uhai. Kwa hiyo visiokuwa na uhai na vyenye uhai vyote ni milki ya Mwenyezi Mungu. Fi samawati, vilivyomo ndani ya mbingu, wal ardhi, na vilivyomo ndani ya ardhi. Mulkan, kwa kuvimiliki, wa khalqan, na kwa kuviumba, wa abidan, na kwamba viumbe ni waja wake. Wal malikatu tunafi alwilada, na ufalme wake Mwenyezi Mungu unakanusha kuwa na mtoto. Wa abara bima, na ametumia ma taghliban lima la yaqilu, kwa vile visokuwa na akili ni viko vingi zaidi kuliko vyenye akili. Kullun lahu qanitun, vyote hivi vinamtii. Kullun bima yuradu minhu, kila kinachotakiwa kimtii Mwenyezi Mungu kinamtii. Wa fihi taghlibu al-aqil, na hapa kuna kuzidiwa vyenye akili, maana visokuwa na akili vinamtii Mwenyezi Mungu ni vingi kuliko vile ambavyo vina akili vinamtii Mwenyezi Mungu vichache. Wengine ni makafiri, wengine ni Waislamu lakini hawataki kuswali. Yote hayo yanaingia hapa. Yeye Mwenyezi Mungu ni badiu samawati wal ardh, ni mwenye kuumba mbingu na ardhi. Mujiduha, ni mwenye kuvipatisha. Badiun maana yake mwenye kuzua akaviumba. La ala mithalin sabaq, si kwa mfano uliotangulia kwamba Mwenyezi Mungu amefanya copy na paste. La, Mwenyezi Mungu hakuna kili mahali. Ameumba mbingu, haikuwepo mbingu. Ameumba ardhi, haikuwepo ardhi. Ameumba viumbe, havikuwepo viumbe. Sio maana yake kuna aliyetangulia akaumba vitu hivi kisha Mwenyezi Mungu akaja akanakili. La, ndo maana ya badiu imetumika. Maana ya badiu maana yake ni kutengeneza kitu ambacho hakina mfano uliotangulia kabla yake. Wa idha qada amran, na wakati anapotaka jambo akahukumu jambo liwe, amran, jambo lolote alitakalo yeye Mwenyezi Mungu, ai maana yake ijadahu, anataka alipatishe liwepo. Fa innama yakulu lahu kun fayakun, Basi hakika si jinginelo Mwenyezi Mungu analiambia lile jambo kuwa likawa pale pale. Hahitaji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuumba kitu kwa kuchukua muda. Pale anapotaka akikiumba, akikiambia kiwe, kitakuwa hivyo anavyotaka yeye Subhanahu wa Ta'ala. Fahuwa yakunu, inakuwa. Wa fi qira'ati, na katika qiraa kingine, binasbi, wa kutia nasbu hiyo fayakuna, yani kun ni fi'lu amri, inahitajia jawabu, jawabu yake ndio unaweza kunasibisha ukasoma fayakuna, na unaweza ukarufaisha ukabakisha ile fe ndio imekuja kwa ajili ya kujibu amri. Kun fa, ile fe ndio jawabu, inatengeneza jawabu kilichokuwa mbele. Yakunu au yakuna, unaruhusiwa, kuna kiraa zote mbili. Waqala alladhina la ya'lamuna, na wakasema wale ambao hawajui chochote, hawana kitabu, si katika ahlul kitabi, bali wao ni mushrikina wa Maka, kufaru Maka, ni makafiri wa Maka. Linabii, kumwambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, laula yukallimuna Allah, waonaje Mungu akasema na sisi? Hal la yukallimuna Allah, kwa nini Mungu asiseme na sisi akatuambia sisi bi annaka rasuluhu, kuwa wewe ndiyo mtume wake? Kwa nini siwe hivyo? Au taatina ayatan, au ukatuletea sisi muujiza, jambo lenye kutujulisha kwamba wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Mimma iktarahnahu, katika vile vitu tunavyovitaka sisi, ala sidiki, juu ya ukweli wake. Walimwambia nini? Fanya Maka iwe sehemu chungu nzima imepasuka, inatengeneza, inatoka maji, inafanya mito. Kisha wakamwambia jabali la Safa na Marwa lisogeze hapa kwenye Kaaba ipatikane nafasi kubwa. Kisha wakamwambia tena fanya Al-Kaaba nini Safa iwe ya dhahabu. Hayo ndo baadhi ya maneno waliomwambia Mtume. Kadhalika, kama hivyo, yani kama hivyo walivyosema wao, qala haulai, wamesema hawa, yani wale waliotangulia wamesema hivyo na hawa nao wanasema hivyo. Qala alladhina min qablihim, wamesema waliotangulia. Maana yake kadhalika, hivyo walivyosema hawa Makureishi ndivyo walivyosema waliotangulia kuambia mitume yao, min kufari umamil madhiya, katika makafiri wa umma zilizopita, liambiyaihim, kuambia mitume yao, mithla qaulihim, mfano wa kauli yao, minataanuti, katika kupinzani, wa talabil ayati, na katika kutaka miujiza itokee, kutaka dalili, kutaka hoja. Tashabahat qulubuhum, nyoyo zao hawa Makureshi na nyoyo za wale waliotangulia wakidai mambo kama haya zimeshabihiana, fil kufri, katika ukafiri, walinadi, na kufanya inda na upinzani. Fihi, muna ndani yake, tasliyatun linnabii, ndani ya aya hii kuna kumliwaza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu mtume asione dhiki ndani ya moyo wake. Hawa wanataka miujiza, hawa wananipinga, akasikia dhiki. La, hukupingwa wewe tu, wala hukutakiwa wewe tu miujiza. Waliotangulia mitume wametakiwa mambo hayo. Mutashabahat qulubuhum, nyoyo zao zimefanana, wale wameyataka haya na hawa nao wanayataka haya. Kwa hiyo wewe tulia, tuliza moyo wako, haya ni mambo yatakwisha. Qad bayyana al-ayati, tumebainisha dalili, liqaumi yuqinuna, kwa watu wenye yaqini, ya'lamuna, wanajua, annaha, kwamba hizo tulizozibainisha ndiyo ayatin, Ndiyo dalili, ndiyo hoja, ndiyo miujiza. Fayuminuna, basi wanaamini. Faktirahu ayatin maaha taannutun, kutaka dalili nyingine na miujiza mingine baada ya kuwa mtume kashaonyesha miujiza, kashaonyesha dalili, kashaonyesha hoja, kuzitaka sasa hivi tena upya ni sawasawa na upinzani tu kwamba wanampinga mtume sallallahu alaihi wasallam. Inna arsalnaka bilhaqi, hapana shaka wewe mtume wa Mwenyezi Mungu ya Rasulullah, tumekutumiliza kwa haki, bilhuda, kwa uongofu, bashiran, mwenye kuwabashiria watu wema pepo, mwenye man ajaba ilaihi biljanna, mwenye kuitikia wito wako unawabashiria pepo, wanadhiran, na kuwahofisha wale ambao wamekataa dini yako, yani wameacha kukujibu wewe, kukufuata, basi wao unawahofisha na moto. Wala tusalu an ashabil jahim, wala hutoulizwa wewe mtume siku ya Kiyama, imekuwaje hawa wanaingia motoni? Maana Mwenyezi Mungu anajua hawa ndio walikuwa wapinzani wakimpinga mtume, hawakuamini. Ail kufari, yani makafiri, hutoulizwa habari zao mtume wewe. Ma lahum lam yu'minu, kwa nini hawakuamini? Innama alaika albalagh, juu yako wewe ni kufikisha. Wao wakitaka kuamini wataamini, hawataki basi. Maana kila mmoja anachagua anachotaka mwenyewe. Anataka pepo ataamini, atafuata, atatengeneza amali njema, na asotaka anautaka moto basi atakataa na atafanya amali mbaya. Innama alaika albalagh, wa fi qira'atin bijazmin tusal, maana yake wanasoma hivi, wala tusal an ashabil jahim. Hii la ukaifanya kuwa ni nahia badala ya kuwa nafia. La ikiwa nafia, tusalu itatiwa dhamma, kwa hiyo itakuwa ni marfuun, na ikiwa la nahia itakuwa ile tusal imekuwa katika sigha ya jazmu, kwa sababu la ni nahia, nayo ni katika adatu jazmi. Walan tardha anka alyahudu, wala hawatoridhia kwako Mayahudi, wala nasara, wala manaswara, hatta tattabia millatahum, illa ufuate mila zao. Mayahudi na manaswara hawatoridhia wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kufuata amri za Mwenyezi Mungu, ila wao wanataka wewe ufuate mambo ya Kiyahudi na wafuasi wako Waislamu wafuate mambo ya Kiyahudi, na manaswara vile vile wanataka wewe uingie katika unaswara na hawa watu wako pia wafuate unaswara. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema walan tardha anka alyahudu, hawatoridhia kwako wewe mtume wa Mwenyezi Mungu Mayahudi, wala naswara wala manaswara, hatta tattabia millatahum, illa ufuate mila zao, yani dini yao. Qul, waambie ya Rasulullah, inna hudallahi, hapana shaka uongofu wa Mwenyezi Mungu, alislamu ni Uislamu, huwal huda, ndio uongofu hasa. Wama adahu, na kilichokuwa kinyume cha Uislamu, dhalalun, ni upotevu. Wala inittaba'ta, wallahi hakika, inittaba'ta, iwapo wewe, wallahi iwapo wewe utafuata, tabata ahwaahum, utafuata matamanio yao ya kwamba ufuate Uyahudi au ufuate Unaswara, wewe mtume wa Mwenyezi Mungu na wafuasi wako pia wakaamua kufuata Uyahudi au wakafuata Unaswara, basi Mwenyezi Mungu anasema allati yad'unaka ilaiha, ambayo wanakuvutia wewe uingie katika mambo hayo, fardhan, tukijalia ndio umefuata, baada alladhi jaaka min alilmi, baada ya kukufikia wewe elimu, nayo ni wahi min Allahi, ma laka min Allahi min waliyin, Huna wewe kutoka kwa Mwenyezi Mungu mwenye kukutawalia mambo yako akakuhifadhi, wala nasir, wala hakuna kukunusuru na adhabu yake. Alladhina atainahumul kitaba, ambao tumewapa kitabu, nayo ni Taurati na Qur'ani waliopewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na watu wake. Yatlunahu, wanaisoma, haqqa tilawati, haki ya kusoma. Yakraunahu kama unzila, wanaisoma kama vile ilivyoteremshwa. Waljumlatu halun, anasema ulaika yu'minuna bihi, hao ndio walomwamini Mwenyezi Mungu. Nazalat fi jama'atin, hii imeteremka katika kundi. Aya hii imeteremka kueleza habari za kundi kadimu min alhabashati, walokuja kutoka Habeshi, wa aslamu, na wakasilimu. Sasa Mwenyezi Mungu anawasifu kwamba alladhina atainahumul kitaba, yani walikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na wao walikuwa ni manaswara, wamerudi pamoja na Sayyidina Jaafar bin Abi Talib pamoja na kundi la watu 70 katika Waislamu waliokwenda Habesh. Habesh ndio kule Eritrea. Wakaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwaka wa 7, mwaka ule tena muda ambao Khaibar inatekwa, wao ndio wanaingia katika mji wa Madina. Wakaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata Mtume akasikika anasema, ni furahi kwa ajili ya ushindi wa Khaibar au ni furahi kwa ajili ya kuja Jaafar na watu wake? Basi walifuatana nao Manaswara 42 wakafuatana na watu hawa kuja kuonana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama na kusilimu na kumfuata. Basi Mwenyezi Mungu anawasifu alladhina atainahumul kitaba, ambao tumewapa Qur'ani, yatlunahu, wanaisoma haqqa tilawatihi. Maana yake Jaafar bin Abi Talib pamoja na wenzake walipokuwa kule Habeshi walikuwa wanasoma Qur'ani, wanalingania watu, wakasilimu, ndio wamekuja nao. Ulaika yu'minuna bihi, hao ndio walomwamini Mwenyezi Mungu na wakamwamini na Mtume. Waman yakfur bilkitabi, na mwenye kukufuru kwa Qur'ani, almuta bi an yahrifahu, kwa kutaka kubadilisha kama walivyobadilisha Taurati na Injili wale Mayahudi, basi na wao wakataka wakatamani kwamba na Qur'ani nayo ibadilishwe. Faulaika humul khasiruna, basi hao tukienda kueleza habari zao ndio wanaitwa wenye kula hasara. Limasirihim, kwa kuingia kwao, ila nar almuabadi, moto wa milele, alaihim. Ya bani Israila, enyi Mayahudi, udhkuru ni'mati allati an'amtu alaikum, kumbukeni neema ambayo, yani kukumbuka kwenyewe ni kushukuru. Wakikumbuka maana yake washukuru, kama alivyoambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, fa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, ama kwa neema ya Mola wako basi shukuru. Hadith maana yake hadithi ya neema, kisha uishukuru. Wewe wanaambiwa ya bani Israila dhkuru ni'mati allati an'amtu alaikum, enyi watoto wa Israeli. Israeli maana yake ni Nabiullahi Yaqub. Hao waliozaliwa kutoka hapo ndio wanaitwa Bani Israil, watoto wa Israeli. Israeli ni Yaqub. Udhkuru ni'mati allati an'amtu alaikum, kumbukeni neema nilizowaneemesha juu yenu. Wa anni, na kuwa mimi, Mwenyezi Mungu anajitaja mwenyewe, faddaltukum ala alalamin, nimewatukuza juu ya walimwengu wa wakati wenu. Maana yake hawa Bani Israila wametukuzwa wakati wa mtume wao Musa, kisha kwa wakati huu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wametukuzwa umma wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam, wattaqu, na ogopeni, yauman la tajzi, siku ambayo haitotosheleza ikalipa, Nafsun an nafsi, nafsi moja haiwezi kusaidia nafsi nyingine. Kila mmoja anaitetea nafsi yake kuikimbia adhabu ya Mwenyezi Mungu. Siku ambayo la tajzi, haitoshelezi nafsu, nafsi moja kuitetea nafsi an nafsi, nafsi nyingine, shay'an, chochote, yani ndani ya siku hiyo, fihi wala yuqbalu minha, wala haitokubaliwa katika siku hiyo ya Kiyama, adlun, haitokubaliwa fidia, kwamba mtu amefanya madhambi mengi sana, sasa duniani aliacha mali, kwa hiyo atakwenda nayo mali akhera. Akifika pale akhera, atakapohukumiwa kwenda motoni, kwa ile atatoa fidia ya mali ili asiende motoni. Hakuna mpango huo. Wala tanfauha shafaatun, siku ambayo watu waovu hayatowafaa maombezi wale wanaambiwa hao Mayahudi, wala hum yunsarun, wala hawatonusuriwa. Kwa kufanyaje? Yumnauna min adhabillahi, kwamba watazuilika na adhabu ya Allah. Wadhkur, nakumbuka ewe Mtume Mwenyezi Mungu, idhibtala, wakati alipomfanyia mtihani Mwenyezi Mungu Ibrahima, Mtume Ibrahim, wa fi qiraati, na katika kiraa kingine Ibrahama. Kuna kiraa cha kusema Ibrahima na kuna kiraa Ibrahama, yote ni majina yake Mtume Ibrahim. Anaweza akaitwa Ibrahama na anaweza akaitwa Ibrahima. Wa idhibtala, wakati ambapo amemfanyia mtihani Mwenyezi Mungu Ibrahima, rabbuhu, amemfanyia mtihani Mola wake, bikalimati, kwa amri, amri zenyewe biawamira wanawahu, na akamkataza kwa mambo haya asiyafanye na haya ayafanye. Inasemekana mambo hayo hiya manasikul haji, ni mambo ya hija, ibada za hija. Wakila, na inasemekana ilikuwa ni almadmadatu, kusukutua, walistinshaq, na kupandisha maji puani, wasiwak, na kupiga mswaki, wakasu sharibi, na kupunguza masharubu au kuondoa kabisa, wafarqi rasi, na kuchana nywele, wakalmi al-adfari, na kukata kucha, wanatfi libti, na kung'oa nywele za kwenye kwapa, wa halqi lana, na kukata nywele za kwenye kinena, walkhitani, na kufanyiwa khitani, walistinjai, na kustanji baada ya kwenda haja. Yote hayo ni katika amri alizopewa Mtume Ibrahim. Faatammahunna, akazitimiza vilivyo, addahunna, akazitimiza tamatin, hali ya kuwa zimetimia, min ghairi ya kupungua. Qala taala lahu, Mwenyezi Mungu hapo akamwambia, inni jailuka linnasi imama, mimi nimekufanya wewe, yani nakufanya wewe, mimi nimekufanya wewe kwa watu kuwa ni kiongozi, kudwatan fi dini, katika dini. Qala, akasema Mtume Ibrahim, wa min dhurriyati, na watoto wangu pia wape uongozi, auladi ij'al a'immatan, wajalie kuwa viongozi. Qala, akasema, la yanalu ahdi, hawatopata ahdi yangu ya uongozi, adhalimina, wenye kufanya dhulma, yani makafiri. Watapata wale wote ambao watakuwa wanamcha Mwenyezi Mungu, na wale waliokuwa makafiri hawatopata kitu. Hapa tunaishia inshallah taala, muda wetu umekwisha wa darasa, na Mwenyezi Mungu atuwafikishe kesho tuendelee. Dhuhuri kutakuwa kama kawaida kuna sira, na alasiri kutakuwa na tafsir. Wafakana Allahu lima yuhibbuhu wa yarda, wallahu wa rasuluhu a'lam.